Ningeomba wakazi wa Mombasa, kama tunavyoelewa, tumekuwa na ongezeko la ugonjwa wa macho hapa Mombasa, ile watu wameita red eye, macho kuwa mekundu. Hii ni infection ya virusi ambayo imeingia, na ile kitu tunawaomba ni kuweka usafi. Ukiweka usafi wa mikono, kwa sababu ugonjwa unatokana na kugusa. Ukigusa macho yako na ukagusa mwenzako, hivyo ndio unasambaza huo ugonjwa. So kila tukiweza kuosha mikono, sio wale walioathirika peke yake, wale ambao hawajaathirika pia katika kujikinga ni kuosha mikono, kwa sababu magonjwa haya yanaanza transmission, yanaanza kusambaza hata kabla hujaonesha symptoms, tayari unaanza kupeana, unaweza kupeana mwenzako. So tunaomba kila mmoja wetu awe atajukua jukumu la kujihamasisha yeye na wenzake kuosha mikono mara kwa mara, kutumia sanitizer. Tusitumie vitu vya personal, vitu vya mtu mmoja. Hawezi kuchukua mcho ule mto ambao analalia mwenzako, huwezi ukaulalia. Hiyo inatosha kutransmit ugonjwa. Kutumia tauli, nasema makeup, wanja, sio iko huo huo wanja nyumba nzima unatumia, haitawezekana. Hiyo ndio inafanya maradhi yaenee. Wale wamekuwa wameathirika wajieke kando kidogo, wasiwe karibu sana na wengine, na wale ambao hawajaathirika, hand hygiene will make a very big difference. Itasaidia sana kupunguza katika kueneza huu ugonjwa. Tumeanza kupeleka salamu kwa mashule yote, madrasa, kuwa mtoto ambaye ameathirika apewe ruhusa kurudi nyumbani. So akina mama, mtoto akija nyumbani tusiache atoke nje tena acheze. Kusaidia ni mtoto apumzike. Kila akipumzisha hilo jicho, na ndio kupona kwake linakuwa haraka. Akienda nje akichanganyika na watoto wengine, tena tunasambaza ugonjwa, unaendelea kusambaa.